Kumekuwa na stori nyingi pale wasanii wanapokuwa wakikutana, vyombo vya habari huwa wanaripoti vitu mbalimbali endapo kunakuwa kuna jambo linaweza tokea au kuna issue yoyote ile ambayo inaweza kufanyika. Sasa hii imetokea huko Marekani. Msanii kutokea Nigeria, huyu ni Rema, amekutana uso kwa uso na msanii Chris Brown. Tunaamini kabisa Chris Brown ni moja ya wasanii ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu na kila akitoa nyimbo huwa anatoa hiti ujamaa. Kwa hiyo hii imekuwa ni nafasi kubwa na nafasi nzuri zaidi kwa msanii huyu kutokea Nigeria, Rema, kwani ukikutana na Chris Brown bwana unaweza kufanya makubwa zaidi. Nakumbuka pia Chris Brown aishakutana na Wizkid katika show yake kule London, na ilikuwa bonge moja la show. Hivyo tegemee lolote linaweza ikatokea baina ya Rema pamoja na Chris Brown. Tunajua kabisa Rema ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kwa game la Afrika na amekuwa akiiwakilisha vizuri barani Ulaya, Afrika, lakini na sehemu mbalimbali za dunia. Hivyo tutegemee msanii huyu kuweza kufanya makubwa zaidi kwa mwaka 2022, kwani kukutana na nguli huyu wa muziki ni nafasi kubwa sana kwake yeye kufanya makubwa zaidi. Na hii imekuwa ni nafasi kubwa kwa Nigeria, kwani huyu si Nigeria wa kwanza kuweza kufanya muziki na wasanii wengine kutokea barani Ulaya, lakini pia kutokea Amerika. Tuna kabisa kuna msanii kama Olamide, Davido na wengine wengi sana wamekuwa wakikutana na wasanii na kufanya collaborations au kufanya remix ya nyimbo zao. Tunaona kabisa wasanii wa nje pia wamekuwa wakiwapokea vizuri sana sana. Lakini pia ukiachana hivyo, hata club za Marekani hivi sasa zimekuwa zikisupport sana mziki wa Nigeria. Yaani ukiongelea mziki wa Nigeria unapata nafasi kubwa sana. Sasa swali langu najiuliza, kwa hapa nyumbani wasanii wetu wanafeli nini? Maana tunaona kabisa wasanii wenzetu ni wengi. Tukiangalia kuna Rema, kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Olamide, kuna Fireboy. Wote hao wameweza kukutana na wasanii wakubwa mbalimbali kutokea duniani. Lakini kwa kwetu Tanzania, msanii ambaye kidogo ameweza kuonyesha kukutana na wasanii hao ni Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize aliweza kukutana na Wizkid, lakini Wizkid anatokea Nigeria, tunaongelea huko juu. Hivyo tunaomba wasanii wetu pia wajaribu kujituma zaidi ili kuhakikisha pia tunapata vitu vipya, lakini pia mziki wetu unapenya sehemu mbalimbali kama wanavyofanya mastaa hawa kutokea huko Nigeria. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, comment pamoja na kulike. Bwana, Msasa kisasa zaidi.